Umeona eh? Wakati sisi tunaenda shule, nyinyi mnaangua maembe. Jamani, kikawaida tu kwenye maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye hamsapoti mtu ambaye ana. Tumeungana hapa leo kwenye maduka ya Rasco ni kwa sababu tu wameonyesha nia ya kusaidia baadhi ya Watanzania wenzetu. Kama kitafunguliwa kiwanda hapa, watu wangapi watapata ajira? Watu wengi. Tumeona watu wanamaliza vyuo, wanategemea ajira serikalini, lakini kubwa ni wewe kujiona una. Tunatatuliwa tatizo letu la ajira kwa sababu serikali haiwezi kuajiri watu wote. Ndio maana hata sisi tulijiajiri. Mimi siko serikalini, lakini maisha yanafanyaje? Yanakwenda, si ndio eh? Ehe, sasa na nyinyi waandishi wa habari tutegemee hizi habari ziende mbali zaidi, kwamba kuna Mtanzania mwenzetu anategemea kuanzisha kiwanda cha viatu vizalishwe hapa, nategemea watu wengi sana watapata ajira. Lakini kingine kikubwa, mimi sio rafiki, mimi ni familia. Na nilianza kutumia neno Mwarabu wa Dubai kwa sababu nilijua kabisa kuna Waarabu huko mbele watakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi Mr. Khalid ni moja ya familia, mimi ni mtoto wake katika watoto mle ndani ndani na mimi nimo. Kwa hiyo leo tunakutana hapa kwa jambo jema kabisa. Mr. Kapoor katoka India kwa sababu hii, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam akaacha mambo yake yote, ana vikao karibuni vyote, ana jimbo lake la Vingunguti linamsubiri japo anachinja mbuzi kule, tutaungana kule. Kwa hiyo tunajumuika hapa kwa sababu ya mambo haya makubwa. Kuna maduka matatu, hili ni Morogoro na Samora, kuna duka liko Nkrumah na Mlimani City. Hayo ni maduka yetu, lakini target ni maduka 20. Ulisema 10, ni 20.
Mstahiki Meya kukubali ombi letu la kuja kutufungulia duka la tatu la Relaxo linalouza bidhaa za Sparks na Flight, Bahamas na Relaxo. Haya ni maduka ya viatu tu, inahusika na viatu tu na vitu vyote vinahusika na viatu. Haya ni maduka ni mahususi ya viatu. Maduka kama haya nilimwahidi nilipofungua na mstahiki meya duka letu lililokuwepo Nkrumah Clock Tower kwamba tutafungua 20 katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo hili duka ni la tatu, na Mungu akijalia mpaka mwaka 2025 tutakuwa tumefika 10 inshallah. Kwa hiyo tumefurahi leo kukutana hapa na tumefurahi kwamba mstahiki meya ndio ametukubalia kutufungulia hili duka la tatu kama tulivyomwahidi. Na haya maduka ni kwamba yanafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo ni maduka ambayo yanakuwepo kwa muda mrefu wa kutosha. Hili linasaidia nini? Linasaidia kwamba watu wakitoka kazini wanakuja kununua. Kwamba nia ni wajenge kiwanda hapa. Kwa hiyo mwelekeo inshallah ni baadaye wajenge kiwanda hapa, kwamba badala ya kuletewa tu kutoka India pawe na kiwanda hapa. Nia na madhumuni hayo. Mazungumzo tumeyafanya na tumekubaliana initially kwamba kutakuwepo na kiwanda baadaye. Sasa hivi wanalisoma soko na kuangalia kiwanda hicho kitakuwa cha aina gani. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah tufungue kusudi vijana wetu wapate kazi. Nitamkaribisha Salim Kikeke awasalimu kidogo na atoe shukrani pia kwa nini? Kwa sababu ni mwanamichezo anapenda showroom kama hizi. Kwa hiyo inshallah Kikeke.
Hatua ambayo inapigwa hapa, tumemsikia Bwana Khalid akisema kwamba lengo ni kufungua maduka 20. Hili ni duka la tatu. Duka la tatu litaajiri watu takriban 10. Kila ajira moja italeta manufaa katika sekta mbalimbali. Mwajiriwa hapa atapanda daladala, ina maana sekta ya usafiri inanufaika, ataenda kununua kitu Kariakoo, ina maana wakulima wananufaika. Na kutokea kwa shughuli kama hii, maana yake ni kuwa mazingira ya biashara ni mazuri, na nitoe pongezi nyingi sana kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuvutia wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje na kuweza kufungua uwekezaji kama huu, na kama nilivyosema unaleta ajira. Kwa hiyo maduka 20 unaweza kupiga hesabu kama kila duka litakuwa na watu 10, Ni ajira ngapi zitapatikana, na mazingira mazuri ndio yamevutia hali hii kuwepo hapa. Sitaki kusema mengi sana, lakini nitoe pongezi sana kwa hatua hii ambayo imefikiwa. Na tumuombee ndugu yetu aweze kufanikisha lengo la kuweza kufungua maduka yote. Amezungumza hapa Bwana Khalid kwamba ni kwa wana michezo, lakini hapa raba zipo za wanawake, wanaume na watoto pia viatu. Na Tanzania sasa hivi unaona kuna wimbi kubwa sana la marathon. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri sana kwa wale wakimbiaji kama mimi na Mpoki naye anajifunza kukimbia, kuweza kuja na kupata bidhaa bora kwa bei nafuu. Amesema Bwana Kapoor, bidhaa bora, bidhaa zenye ubora ambazo zinauzwa kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo ukinunua raba yako hapa, kama unataka wewe ni mkimbiaji ya kukimbilia, una uhakika kabisa marathon hata 10 za miaka mingapi ijayo unaivaa na raba inabakia pale pale. Lakini ni raba ambayo unaweza kukimbilia na vile vile ni raba ambayo unaweza kutoka nayo kwa mtoko. Kwa neno hilo niseme asante sana na nashukuru sana kwa kuweza kuja na kuungana na sisi. Asanteni sana.
Vya kupanda. Lakini la pili ambalo nikupongeze ni kwamba leo hili ni duka la tatu na umeahidi kwamba tutapambana kuhakikisha mnapata maduka walau 10. Jambo unalolifanya unaisaidia serikali. Mheshimiwa Rais aweze akawaajiri Watanzania wote serikalini. Manake ni lazima sekta binafsi nazo zipambane ziweze kutengeneza ajira mpya. Hili tunakushukuru sana.
Asante.
Kwa sababu kubwa na faraja ambayo tunaipata ni Mtanzania mwenzetu. Na sisi kama serikali ni kuahidi tutakushika mkono ili mradi uweze kupiga hatua za kimaendeleo. Na nimpongeze sana mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila pamoja na afande wetu pamoja na IGP. Dar es Salaam imekuwa na amani sana.
Sahihi.
Utulivu umekuwa mkubwa sana. Nilimsikia kaka Mpoki hapa ananiambia ratiba inaonyesha kwamba maduka mtafungua asubuhi hadi saa 2 ya usiku.
Sahihi.
Manake ulinzi na usalama wa kaka Mlio upo. Na hatuna muda mrefu tutafungua soko lile la Kariakoo.
Inshallah.
Pale tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tufanye biashara usiku na mchana. Manake ni masaa 24. Tutakuwa na mataa lakini vile vile tutakuwa na kamera kwa ajili ya usalama wa wananchi. Kwa hiyo utakapoona Kariakoo sasa tumeizindua hivyo, maana yake sasa posta nayo inafuata. Kwa hiyo tutafanya kazi masaa 24, lengo ni kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na nikupende sana kwa moyo wako wote uliotoa, na nikuahidi tu sisi kama jiji tutakusaidia pale ambapo utakapoona kuna vikwazo vyovyote tutasaidiana.
3, 2, 1. Utepe umekatwa, utepe umekatwa kuonyesha kwamba ishara ya ufunguzi wa duka letu la Relaxo. Makofi tafadhali jamani, makofi, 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 makofi.
We have sports range of footwear. So the company motto is Bidhaa Bora wa kwa Bei Nafuu, means affordable quality at a good price. So we are already associating with the Tanzanian customers, and we want them to give them a very good product. And inshallah, we are doing our level best with the best brand team and at the help of other distributor to penetrate in the market. And we have been getting a very good feedback for our products. And we have been exporting to almost 40 countries around the globe. And I think we want to make Relaxo a number one footwear brand in Tanzania. We want every household to wear our product, and we'll do everything what it takes us to reach that milestone. Thank you, everyone, and thank you being a part of